Hapa naeleweka.
Yeah.
Kwa nini Uingereza saa hii inapiga bao Uhispania? Ukiachana na mambo ya klabu bingwa, Real Madrid ametawala klabu bingwa, ingekuwa kila siku wao basi mabora Ulaya. Kwa nini Uingereza? Uingereza ndani ya miaka toka mwaka 2010 kuna mabingwa zaidi ya 7. Manchester United 2012. Kuna Chelsea kachukua zaidi ya mara 2 mara 3. Kuna Man City ana zaidi ya mara 5 hapo, sijui mara 4. We good.
Yes.
Kuna Leicester City, kuna Liverpool. Umeelewa vizuri?
Yes.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Hapo ndani kuna mabingwa wa FA, yupo Spurs, yupo Wigan. Wigan alimpiga fainali FA Man City. Man City juzi hapa akapigwa tena na Crystal Palace. Hiyo ndo unapata thamani. Crystal Palace anaenda yes!
Castro kapiga Liverpool.
Bingwa ambaye hatari Liverpool kafa na Newcastle United. Kwa kuna Spurs kachukua nini Europa.
Europa.
Kampiga nani? United.
United.
Kuna Crystal Palace kampiga nani?
Manchester City.
City. Liverpool kaoshwa na nani?
Newcastle.
Newcastle. Unaona hao?
Yes.
Wame channels zinafunguka. Chelsea kaenda kabeba sijui Confederation. Si unanielewa wewe?
Yes.
Unaona huo mjumuiko wa maklabu hayo. Kwa kuna bingwa hapo, kuna Crystal Palace bingwa, Wigan Athletic bingwa, Spurs bingwa, Newcastle United, lakini Liverpool kabeba ligi, kuna mwaka huu hawa mwaka huu ndani Yanga. Uongozi ukiwa wa Simba hivyo wamependa kuwapendea basi Simba yote atabeba miaka 4. Hatuwezi kufanya hivyo. Haiwezi kuwa ligi bora kwa staili hiyo. Hata huko Afrika Kusini makombe yale madogo madogo yale wanabeba klabu zingine. Mamelodi kamvua upinzani ule wa Orlando na Kaizer, kauondoa ule ukilitimba. That's a soccer.
Marumo anashuka daraja anacheza nusu finali.
Ndio niambie sasa, kacheza finali kombe la shirikisho, ameshuka daraja, alafu ametoa mchezaji aliyekuwa anagombania kiatu cha mfungaji bora wa kombe la shirikisho Ranga Chivaviro.
Yeah.
Lakini kama sio Ranga Chivaviro tu peke yake, lakini pia alitoa Makudubela alikuja Yanga.
Yes.
Hiyo ndo standard ambayo tunaiongelea hapa. Wewe una ligi bora namba 4 Afrika, alafu una uwezo wa kumtoa mchezaji straight kutoka Tanzania akasajiliwa ligi kuu Uingereza. Ivory Coast ya ngapi kwenye ligi zao?
Na 19.
Lakini ana mamlaka ya kupeleka mchezaji straight Uingereza. Unajua kwa nini? Investment kwenye timu za taifa, ngazi ya kuzalisha vipaji. Ndio maana ma MVP watatu wa ligi kuu ya Ivory Coast wamekuja kwenye ligi yako ndani ya miaka 3. Aziz Ki, Pacome and now Jean Charles Ahoua. Wewe mbona upeleke MVP wako Ivory Coast?
Kwanza mara mwisho nani Tanzania?
Makipa wote bora ambao unaowe Kamara, yule alikuwa Mpapu, si nani yule alikuwaga Coastal Union na Diarra wa Tanzania.
Lele Mapambo. Hapana.
Leo una Jean Charles Ahoua yuko juu pale. Una Prince Mpumelelo Dube, hao ndio wanagombania uchezaji bora, wanagombania sijui MVP. Unaye Mzize fine. Mzize ameboreshwa. Mzize alikuwa anatukanwa zaidi na mashabiki wa Yanga, zaidi. Mimi nikamwambia huyu Benzema huyu. Nikatukaniwa mamangu kaburini. Yaani kwa mtu alikuja DM akaniambia sio tu wewe, yani huyo mama yako kaburini, sababu nimwambia bwana mimi unanitukania mama yangu, mama yangu ni marehemu. Huko huko kaburini mtu anambia mama yako hivi. Naambia huyu ni Benzema, huyo mshabiki wa Yanga. Leo hii ukimwongelea Mzize akikosea wanakutukana, wanasahau walikuwa hawamtaki. Mashabiki wasiojielewa ndio tulichokijaa sasa. Hii inaanza huku chini mpaka kule juu. Akili ndogo inatawala akili kubwa maeneo mengi nchi. Mnasomaga comments za LM Media?
Yeah, tunasemaje?
Kuna watu wanafikiriaga eti mimi nawaza siku moja nataka uongozi sijui wa mpira ili iweje? Mimi naongoza familia yangu tu. Mimi familia yangu inanitosha.
Yes.
Mimi naongoza familia yangu, hii ni tasnia yangu kutoa elimu. Ndio maana kazi yangu ni kuhabarisha, kutaarifu na kuburudisha. Kwa kuna muda nitaamua kufurahisha, kuna muda nitaamua kuelimisha, kuna muda nitatoa hoja, kuna muda nitajadili. Yaani mimi upande wowote utanikuta kwa sababu ninajua ninachokifanya hapa. Ethics, ile misingi ile inachotakiwa kukifanya hapa mimi nakifahamu. Kwa kila mtu akiplay hiyo part, Nyinyi online mkasimama eneo lenu. We good? TFF wakasimama vilivyo eneo lao. Bodi ya ligi ikasimama vilivyo eneo lao. Klabu zinajitahidi. Kama leo Tabora ina wachezaji zaidi ya 9-10 wa kimataifa, inaweza kumkongota Yanga chuma tatu. Tutakiwa tuziempower hizi. Ipo Fountain Gate ina vyuma balaa. Ipo Black Stars, Pamba nao wanachojua kimataifa, KMC. Yani sidhani hapa nchini timu gani ambayo ina kimataifa, nadhani JKT. JKT Tanzania, kwa sababu tunajua hii misingi ya hizi taasisi, I know. Lakini timu zina wachezaji wengi. Kama juzi kati hapa nimeona kuna timu ina mchezaji mmoja tu kwenye kikosi chao ndo Mtanzania. Umeelewa? Sasa wote ni ukuaji. Wote Tishishi mbe alitamba Yanga, aliishika Yanga hivi.
Ukuaji.
Kaenda kucheza mpaka championship. Amisi Tambo, Yesu amechoka lakini amecheza mpaka championship. Huo ni ukuaji. Sasa natokea sasa kinachofanyika kwenye club na zile strategy zao za uendeshaji, mifumo yao kuendesha klabu zao. Zile yani jinsi ambavyo wana ule misingi ile iende kila pahala, kila mtu wa balance. Kina JUSTIN KESSY wanatakiwa wawe 150, 65 huko. Ili hata walau na mimi kwa wiki ni puni heme. Kwa sababu huwezi kutoa elimu kila siku nawaambia watu jambo moja. Yaani kunafika kipindi utajichoka wewe, au kuna muda pia nachoka kuyarudia mambo. Kwa sababu mimi napenda kuongelea vitu vipya. Yaani kila siku naongelea kwamba haya yatakuja kutokea. Na afa yanatokea kila siku. Haya yeye ameibuka tena CRDB. Yaani unajua neno pesa mbichi, kwa sababu nitoe sasa elimu ya kiuchumi ili muone mimi ni mtu wa aina gani, wewe mfuatiliaji hapo sasa hivi. Halmashauri kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye vifungu vya utaratibu wa fedha ambazo zinakusanywa za ushuru kwenye halmashauri zetu hapa nchini zote 100 na ngapi sijui, sawa?
Yes.
Zile halmashauri zina mfumo wa kukusanya ushuru ambao KMC wanajiita wakusanya ushuru wa wapi? Kinondoni. Natolea mfano hai. Zile fedha zikikusanywa hauruhusiwi kwenda kununua maji office use ya halmashauri mpaka zile fedha ziingizwe hazina kwenye akaunti ya halmashauri, hazina wazione, alafu uandikie running cost, matumizi ya hiyo halmashauri, stationery, si ndio? Vinywaji kama ni mmenunua furnitures, mmenunua sijui generator, mmenunua sijui uniform, mmekuwa na event, sijui fedha za kikao, mnaainisha pale, alafu hazina wana verify matumizi yenu, fedha inakuwa released. Hiyo ndio fedha imeiva. Fedha mbichi ni ile umetoka kuikusanya kwa mama ntilie, alafu unaenda unanunua generator, alafu unamwambia hazina, nilichukua shilingi 7400 nikanunua chips mayai ya mgeni alikuja reception. Hiyo ni fedha mbichi, hazina hajaiona. Ndio kilichofanyika na TFF. Mdhamini CRDB amekuja na mimi natoa milioni 200. Nadhani alikuta msimu huko kati, nakumbuka ilikuwa nane bora, sijui ilikuwa vipi.
Yes.
Anatoa mshindi milioni 200. CRDB Bank, benki inayomsikiliza nani?
Teja.
Mteja, the bank that listens. Sawa eh? Yes. Mimi ni mdhamini wangu, kwa lazima niongee. Ametoa ile milioni 200, wewe unaenda unaikaba ile pap. Huyu mtu unamdai vitumbua 6, maji ya kunywa 3 na kata huku huku. Haya sawa, umeshakata, naomba change. Nasubiri nikudai tena nikukate. Ha! Jamani. Si una change yangu? Yaani unajua sisi haya mambo hatutaki kuyajua huku. Ukiwa na good governance, hivi vitu haviwezi kufika huku. Huko kuvuana nguo huko mkabakie kwenye mbona zipo tasnia nyingi tu za kuvuana nguo. Kibao kata, taarabu na chamba, vipo vitu vingi. Sio lazima kila mtu asimamie mpira wa miguu. Yaani unajua ile kufika hapa Yanga wameona, yani mbona mnatukosea sana? Kuna vingi tu, sio hivi. Ibidi wateme nyongo. Mtoto wa kiume ni mvumilivu. Lakini ikifika muda inabidi usemaje? Useme. Unaona imetoka taarifa iliishia hapa, hatujapewa hela ya mshindi wa mwaka jana 23 24. We good?
Yes.
Mlivyotoa taarifa tuliwalipa, mkatuambia tukate, akasema tena sio hii tu. Mmezuia na 21, 22, 22, 23. Sasa unaona unavyozidi mwanaume, unavyozidi kumgusa, anazidi kufunguka.
Zitatumwa screenshot za huko inbox. Tunapoelekea sio pazuri, ndo nilichokuwa nakwambia. Wanaona bingwa ameshinda milioni 200. Unaingiza unaichukua ile, wewe ndo msimamizi wa hiyo kombe TFF, sababu ile haiko bodi ya ligi.
Yes.
Unaingiza kwenye akaunti yao pap, deni lao milioni 126. Maana yake kuna change hapo milioni 64. Waambie wakulipe, wabakie na change. Unakata huko huko, umeona wapi? Unafanya hesabu za BODMAS. Hiyo ni BODMAS, magazi juto, mabano, kujumlisha, sijui kutoa, ya nini? Yaani wewe umeona wapi hiyo? Sasa hapa ni ukwepaji wa kodi. TRA hapa amekwepwa kwa sababu transaction zikifanyika lazima kodi itatokea.
Ndio. Sahihi.
Inapoingia hela inatoka CRDB imeingia kwenye akaunti ya TFF, hapa TRA anapata kodi na nchi inapata hela.
Yes.
Ikitoka tena TFF inaenda Yanga, kuna fedha inapata TRA na serikali kiujumla ya kodi. Ikitoka tena pale Yanga ikirudi TFF, serikali inaingiza. Hapa sasa Mwigulu hapa washike pazuri, kuna fedha inakwepwa ya kulipwa kodi hapa, kuna utakatishaji wa fedha hapa. Kama ni miaka mitatu mnakatana juu kwa juu, hiyo ni ukwepaji wa kodi. Transaction tatu tatu kila mwaka. Mdhamini TFF, TFF, Dar es Salaam Yanga Afrika, Dar es Salaam Yanga Afrika, lipa deni TFF, tunapata kodi. Sio kutengeneza story, mchezaji huyu tutampiga faini milioni 2 kamuuma mwenzie, huyu kaonesha kidole kibaya, faini milioni 3, tunatengeneza fedha za matumizi kupitia faini. Sisi tunajua michoro yote hiyo. Sasa ndo haya tunataka kuongea sana.
Yes.
Tuishie hapo Yusuf, tuendelee swala lingine. Na vitu vingi nakwambia tena. Nina vitu vingi. Sasa hapa ndo natumia busara kuto kuviongea vyote. Sio busara ni hiari.
Yes.
Kayaongea kama nilivyoanza haya. Yapinge hapa. Imekwepa kodi haijakwepa hapa.
Imekwepo.
Serikali ingenufaika hapa, isingenufaika?
Ingenufaika.
CRDB anataka aone hiyo transaction sababu na yeye pia angeingiza hela.
Yes.
Yaani kuna hela inaenda serikalini na yeye pia benki anapata fedha. Sababu unapofanya miamala, kuna hela inakatwa mule. Serikali inapata, TRA inapata, si ndio? Lakini na yeye CRDB anapata. Hiyo transaction inavyofanyika namna hii. Ndicho anachokitaka yeye, miamala ifanyike. Ndio lengo lake, benki yake ifanye kazi. Yaani ile benki haikwenda pale ilimradi tu kumwaga hela wewe utunduvue masula yako hayo yapupuchue namna hii. Yeye anataka aone hizo benki zikifanya kazi. Ndio maana hiyo investment aliyoifanya. Clear.
Yes.
Twende na issue nyingine kama unayo, kama vipi ni
Kwa hiyo hapo nini kifanyike sasa, mchambuzi?
mamlaka za juu kwa maana ya serikali wenye dhamana ya mpira ya michezo, idara yani maana wizara nzima ambayo ina habari, sanaa, utamaduni na michezo kupitia BMT, baraza la michezo straight.
Yes.
Sasa lile BMT iliyowekwa kwa utaratibu wa kusimamia haya mashirikisho yote, BMT ipewe meno. BMT ipewe meno. Nalilia hii, kuna mtu alinijibu BMT sasa hivi iko chali. Ni kweli, kwa Ankalitenga pako chali, kwa kina Ali Mayai Tembele kule, wapewe meno. Wale ni wataalamu. Yani yule sio michezo tu, na mpira ni mtaalamu. Tenga ameuhudumu kwa kuucheza, akatupeleka AFCON ile ya 78 kule, akahudumu kama kiongozi msomi na alitengeneza hizo unazoona mafanikio yote haya yalichorwa na kina Tenga bro. Hawa ni watekelezaji tu. Kwa Tenga anakijua kile kiwanda vilivyo. Serikali iwape meno BMT, wasimamie vizuri haya mashirikisho ili mashirikisho yakawe makali kwenye haya vyama vyao, bodi zao hizi.
Yes.
Lazima ianzie upstairs. Kwa serikali isidili na TFF, idili na BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Wana mamlaka nayo, ni baraza lao. Afu BMT wataenda kudili na TFF. Naishia hapa.
Shukran sana.
Barikiwe sana.
Yes, ni JUSTIN KESSY tumezungumza kile ambacho hata wewe ulikuwa ukijiuliza. Kuna athari gani, kuna faida gani ya kuwekana Hadharani katika kile ambacho kinaendelea. Tumeona barua nyingi sana ambazo zimepostiwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Nini hatima yake? Tunasubiri na kuona, lakini asante kwa ambaye tayari umesha subscribe na unahabarika mengi sana ya kimichezo. Mimi naitwa